SIFUATILII kabisa mziki wa Bongo Fleva. Ni maneno ya Masanja mkandamizaji ambaye amesema yeye kwamba hafuatilii Bongo Fleva lakini anamfahamu Chino na Marioo. Kwa mjibu wa Masanja ambaye alibananishwa na waandishi wa habari ambaye amedai kwamba wakati waandishi wa habari wamewahi kumuuliza kwamba amesikia story inayomhusu Marioo kumtuhumu Chino Wanaman kuwa aliwatuma watu waende kumwekea sumu nyumbani kwake, ndipo ambapo Masanja akajibu kwamba matukio kama hayo Masanja, we huwa unajisikiaje kusikia hapo? Akauliza nani na nani, akadai kwamba Marioo anamtuhumu Chino kuwa aliwatuma watu wakamwekea sumu na amesahau yote magumu aliyopitia. Masanja akajibu kwamba kama wanaimba Bongo Fleva, mimi huwa sifuatilii kabisa Bongo Fleva. Kwa kifupi sijui kama kuna stori za sumu. Kijana wako Marioo anatumtuhumu Chino Man kuwatuma watu wakamwekea sumu wakati anajua magumu ambayo ameyapitia. Ndipo ambapo Masanja akajibu kwamba yeye kama kuna mtu anayejua kwamba amewekeana sumu, akadai kwamba hiyo story ya Marioo na Chino anazungumza kwa kifupi kwamba kama kuna mtu ana namba yake ya simu basi wachukue namba ya simu ili waweze wampigie, kwa sababu hivyo ni vitu vigumu sana, hivyo hawezi kuviongelea. Sumu sio kitu chepesi. Hivyo aliweza kusema Masanja. Masanja akadai kwamba waandishi hao waweze kuchukua namba au waongee naye, na wakisha ongea naye na hata yeye anatamani kujua hiyo story, kwa hiyo watampa hiyo story ili aweze kuijua na yeye, huku akidai kwamba level aliyofikia basi ni ya udai, ni ya wadui, ni level kubwa sana. Kama wadui ikifika hapo, yeye Masanja anaweza kuwasaidiaje? Masanja akasema anatamani kuwasaidia, ili awaweze kuwasaidia basi waende kanisani kwake awaombee. Anatumai Mungu akiwaombea yataisha, huku akitamani aweze kuwaombea. Ndipo Masanja akadai kwamba kwa story kama hiyo naye anatamani kuisikia, lakini hajui chochote na hajasikia hiyo story kama hiyo, kwa kuwa yeye huwafuatia sana Bongo Flava, yeye anafuatia sana ingekuwa masuala ya gospel, na kudai kwamba kama uadui wao umefikia level ya kuwekea mpaka sumu, basi yeye yupo tayari wampeleke pale Feel Free Church kwenye kanisa lake aweze kumwombea, aweze kuwaombea na bifu lao litaisha. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapo.